Tena mtazamaji, tuendelee na SemaNaCitizen leo hii tukizungumzia kuhusu tatizo la watu kung'orota ama kukoroma. Studioni nilivyokueleza naye Ivan, naye Stanley pamoja na Helen, wote wakichangia topiki yetu hii ya leo. Kwa kupata maelezo zaidi, tunaungana na mwandishi wetu Collins Shitiabai akiwa eneo la Kitale aweze kutufahamisha. Je, umewapata watu wa eneo la Kitale wakilala wanang'orota?
Babu, katika kaunti ya Trans Nzoia ama katika eneo hili la Kitale, wengi wa wakazi ambao nimeweza kuzungumza nao wanasema hawana shida na kung'orota ama kukoroma. Wanasema kwamba kwa sababu wengi wao ambao wanalala hawajui kama wanakoroma ama wanang'orota. Hata mimi siwezi kuelezea hali yangu kama mimi wanang'orota au kukoroma usiku wakati nalala, kwa sababu usingizi huwa umenikaba kabisa. Lakini nitazungumza na mmoja kijana, mmoja mzee. Hebu utuambie Isaya, wewe kama wife yako ama bibi yako anakoroma ama anang'orota, mnaweza sema hautalala naye?
Mimi siwezi kataa kulala na yeye kwa sababu ni mke wangu na nilimchagua. Unajua wanawake mara mingi hao ndio wanachoka na mwanaume akigoroma.
Sasa wewe wife akisema huwa unakoroma ama unang'orota usiku, unachukuanga hatua gani ndio hiyo usiku ikifika usikorome tena?
Hakuna hatua ile utachukua kwa sababu ni kitu inakuja tu ghafla na huwezi kujua kama unagoroma. Ndio.
Na umewahi kutembelea daktari ukauliza kukoroma inatokana na nini?
Sijai tembelea daktari, lakini nikifikiria kwa akili zangu sioni kama kuna dawa ya kugoroma. Yeah.
Okay. Asante. Huyo ni Isaya. Reverend, nyinyi wakati enzi zenu uliwahi kusikia mume amemwacha mkewe kwa sababu ya kukoroma ama mke amemwacha mumewe kwa sababu ya kukoroma kitandani?
Mimi ni mzee wa miaka 70 na baba yangu alikuwa na wanawake wanne, mama yangu akiwa mke watatu wa baba yangu, na baba yangu alikuwa mtu wa kung'orota usiku. Hata kama ungepita kwa njia ungesikia anang'orota, lakini amekaa na hawa wamama mpaka wakakufa uzee, hawakumwacha kwa sababu anang'orota usiku. Nina mjomba yangu ambaye ni kitinda mimba katika nyumba ya mama yangu. Yeye tangu ujana wake mpaka leo ni mtu wa kung'orota usiku, na tangu aoe mke wake mpaka leo ni wazee, hawajawahi kuachana kwa sababu ya hilo jambo. Ningependa tu kusema ya kwamba katika mila na desturi zetu kama Waluhya ama Wabukusu, mtu angewachana, mke angekuacha kama kwanza angeolewa kwenu na hakujua ya kwamba ninyi ni wachawi. Kama ungemuintroduce ama angekuwa introduce kwa uchawi na yeye anatoka katika familia ambaye haina hiyo desturi, yeye angeondoka aende. Au kama angeolewa na jamii ambayo tabia yao ni kuiba na anatoka mahali ya jamii ambayo haiibi, yeye angeondoka na aende. Au kama angeliolewa mahali ambapo jamii ni wa kuua watu, hilo ingetendeka ifanywe waache. Lakini habari ya kung'orota au kukojoa kwa kitanda haingesababisha mke au mume kuacha mwingine.
Nyinyi enzi zenu hiyo kukoroma au kung'orota ilikuwa inatokana na nini?
Hatukujua hapo mbeleni, tuliona ya kwamba labda ni vile mtu analala, lakini kulingana na mimi mwenyewe, mimi nikilala chali mimi hung'orota, lakini nikilalia upande siwezi kung'orota. Na nimekaa na mke wangu 40 years, hajaniwacha kwa sababu nang'orota usiku. Yeah.
Okay.
Kwa hivyo na sijaenda kwa daktari nijue ni kwa nini, lakini nikilala chali mimi hung'orota, lakini nikilalia upande mimi sing'oroti, na mke wangu yuko.
Okay.
Yeah.
Na mke wako anang'orota pia?
Mke wangu hang'oroti.
Okay. Sasa watu wasilale chali, si ndio?
Yeah. Sijui, lakini mimi hiyo ndio hali yangu.
Sasa huyo ni Kasisi Wanyisi ambaye anasema yeye anakabiliwa na hali iwapo atalala chali atakuwa king'orota, lakini akilalia upande mmoja hawezi kung'orota.
Yeah.
Hiyo anasema kulingana na yeye, lakini hawajaachana na mke ama jambo hilo halijaweza kumkera mkewe. Pia ameweza kutupatia historia ya babake, ya mjomba wake ambao wamekuwa king'orota. Lakini katika kaunti ya Trans Nzoia tumekuwa tukitafuta takwimu Ya wale ambao wanang'orota bado hatujafanikiwa kupata, na pia wanawake katika eneo hili tumejaribu kuwatafuta ili waweze kutupatia hisia zao. Wengi wao wameogopa kuzungumzia swala hili la kung'orota. Mimi sing'oroti. Kutoka kwangu hapa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Babu, uendelee na mada yetu ya leo.
Tumejuaje Shitiabai kama hung'orote? Labda ungeleta mke wako hapo ndo angetoa ushahidi, lakini wewe mwenyewe unaweza ukajitetea. Eh?
Unajua Babu, mimi mwenyewe ningekuwa nimepata swala hili kama mke wangu angekuwa ameniambia jana usiku, baby, ulikuwa unang'orota, lakini hajai complain, hajai kulalamika kama mimi wanang'orota hata siku moja.
Eh. Mm. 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 Haja complain. Lakini hata Helen hapa tunaye studio anasema yeye hang'oroti na hajaambiwa na mtu.
Kabisa.
Inaweza kuwa labda mke wako anakuogopa kukwambia. Eh? Labda anaogopa mke wako.
Lakini ukiwa Babu, unajua
Eh.
Babu, ukiwa kwa ndoa kwa muda mrefu hapo hamtaogopana.
Eh.
Sasa swala hilo la kuogopa liweke kando.
Eh.
Hiyo kung'orota hapo mimi siko, ama kukoroma.
Eh. Umejitetea sana Shitiabai, asante. Sasa mtazamaji, tupate maoni kutoka kwa wananchi wa Bungoma kuhusu tatizo hili la kukoroma.
Wengi wao wanakuanga na hiyo uvimbe tunaita adenoid enlargement, ambapo inahitajika surgical intervention, wanafanyia upasuaji, hii uvimbe inatolewa, alafu koo inakuwa na nafasi ya kupitisha hewa ya kutosha, mtoto anapumua vizuri bila kung'orota.
Mambo ya kung'orota inakosesha amani, haswa unapolala usiku na mtu ambaye anang'orota. Kuna wengine wanaanza na gia, wanaingiza gia 1, gia 2, gia 3, ikifika maximum unaona usingizi inapotea.
Snoring can also be inherited because it is allergy related, but we cannot, hatuwezi sema hiyo ni uchawi. Mzazi anaweza pitisha hiyo condition kwa mtoto yake, kwa sababu snoring inahusiana na allergy na allergy is inherited.
Mtu huwa akifanya kazi achoke, ndio inafanyanga saa zingine mtu anang'orota, kwa sababu unakuta mtu amefanya, amelima, ameenda, wengine kama sisi watu wa magari, tunapofika jioni ukienda kwa kitanda na utalala tu na uwezi, mtu asikiangi aking'orota. Lakini kama kuna mbinu ya kubadilisha mtu asing'orote, si tunaomba serikali isaidie sisi kama kuna namna.
Kama iko dawa ambayo inaweza mponyesha, inaweza msaidia, lakini kama hakuna, kama ni hiyo ndio lazima tu tukae, tuwezi kaa, tuachane tu, aende alalage kivyake, mimi nilale kivyangu. Usikae na mtu anagorota.
Hata kama jirani anang'orota anakusumbua na basi bibi yako, nadhani hapo inavunja ndoa, ni kuachana tu.
Kama ulioa mtu mwenye anang'orota, hiyo sio mbaya, sababu hiyo sio kupenda kwake, hajielewi hata yeye kama anafanyanga hivyo wakati amelala. So inabidi uvumilie tu, kama ni ndoa inabidi uvumilie na huyo mwenye anang'orota hivyo.
Ni maoni haya ya wananchi wa Bungoma na Narok kuhusu tatizo hilo la kukoroma wakati watu wakilala. Wengi wanasema hawajui iwapo wanakoroma wakati wa kulala, kwa sababu inakuwa ni jambo ambalo we mwenyewe hutajijua. Lakini Eva amesema inabidi saa ingine uweze kumrekodi mtu ama ujirekodi wewe mwenyewe ili uweze kujitambua kwamba kweli mimi na ng'orota nikilala. Sasa tuseme hapa watu wengi ni kwamba hawajui kwamba kuna matibabu yanaweza yakafanyika ndio mtu aweze kuondolewa tatizo la kukoroma. Mimi kama navyo, kwa maoni yangu naona ni kwamba hakuna, kwa sababu si wengi labda wanaweza waka afford gharama ya kwenda kwenye matibabu. Hatukumuuliza Helen hapa, huyu ndugu yako alifanyiwa huo upasuaji kwa kiwango gani cha pesa labda
Wacha niseme kwa sababu ya matatizo yaliyomkumba.
kabla apate matatizo wakati amekwenda kufanyiwa upasuaji wa kuzuia kung'orota, kiwango cha pesa alichotumia na
Ilikuwa kwa sababu alichagua upasuaji, ilikuwa bei ghali kwa mwananchi wa kawaida, lakini wanasema kwa sababu kuna Kuna njia nyingi za kutibu, inalingana na ile njia ambayo daktari atakueleza uchukue. Ndio.
Lakini gharama ambayo mwananchi wa kawaida pia hawezi.
Hawezi. Alafu tatizo lingine ni kama kwamba insurance mingi hazitambui hiyo tatizo kama tatizo la shida ya ugonjwa kama ugonjwa.
Kama shida.
Ndio. Kwa hivyo unapata halijapewa.
Kipaumbele.
Yes.
Kwa hii tatizo la kung'orota si ugonjwa.
Si ugonjwa, anasema ni disorder.
Ni hali tu ya naam.
Yes, ni katika disorders mingi ambazo binadamu wanazo kama vile kuvuja sweat,
Kuvuja jasho.
jasho jingi kuliko mwenzako. Ndio.
Kama tulivyosema kwamba hatuna mtaalamu wa afya angeweza kutueleza iwapo pia tatizo la kuvuja jasho ama kutoka jasho mtu akilala wakati wa usiku kama labda ni tatizo la kiafya, hatuwezi tukajua, kwa sababu kuna watu wengine ambao hata wakati huu wa baridi
Yeah. Ndio.
hawezi akajifunika duvet, inabidi ajifunike alale tu wazi wazi kwa sababu anatoka jasho.
Labda ni tatizo.
Hatuwezi tukajua, lakini tubakie tu kwenye swala letu hili la kukoroma. Tunaambiwa kwamba ni tatizo ambalo linaweza mtu akaambukiza jamii yake, si kuambukiza lakini kurithi, kwamba ni inheritance. Wewe baba yako mama yako alikuwa anakoroma, na wewe ukija ukikuwa mtu mzima tena unakoroma. Tatizo kama pumu hivi, asma, kwamba inaweza ikatoka kwa kizazi kimoja hadi kingine, ama ni mtu tu kulingana na hali ya kimaumbile ya mwili na haitokani na kutoka kwa wazazi wako.
Na kubali na mwananchi aliyosema inaweza kwa ajili allergy, asthma, sinuses, hizo zote mtu urithi kutoka kwa no, mamako au wazazi wako.
Kwa wazazi wake, kwa baba mama.
Kwa hivyo ukiwa na hizo allergy sana sana watu ng'orota, zinafunga nasal passages, zinafunga mishipa na unang'orota. Kwa hivyo hiyo huwezi sema ni wewe ulijiletea.
Umeitoa mahali. Kwa sasa, kwa mfano wewe Stanley, wewe kung'orota kwako ulisikia labda huko nyuma mzee mama alikuwa anang'orota ndio wewe ukarithi pia?
Nikijaribu kuvutia fahamu hapo nyuma, hapo mbeleni, sikumbuki haswa kama kulikuwa na kung'orota kutokana kwa wazazi wangu. Siwezi kukumbuka, but pia nimewahi sikia kutoka kwa madaktari ama kutoka kwa wenzangu kwamba ni jambo ambalo pia unaweza ukalirithi, maana ni jambo la kijamii ambalo liko katika pia hali ya maumbile. Mimi baba yangu alikuwa na kipara na kama unavyoona pia kipara changu kinakuja.
Lakini kipara chako ni cha kisasa cha kujitakia. Hiki sio kipara kile cha kurithi, hiki ni kile cha vijana wa mjini. Wapo wengi tu hapa wametoa toa nywele. Wako humu hapa studioni kidogo, angalau wengine wana nywele zao. Mwashigadi naona kidogo alikuwa anajaribu kwenda huko.
Nywele imeanza kumhepa.
Hawa wengine wanazo nywele zao.
Kwa hivyo
Vijana wengi tu wana, huu ni mtindo umeingia siku hizi, kwa hiyo hatuwezi kusema hiki ni kipara cha kurithi.
unaweza pata pia ni jambo la kimaumbile ambalo limekuja katika wakati wetu kwa sababu na hali na matumizi ya chakula na miundo msingi ya kifamilia. Siku hizi unapata sio kama kitambo wazee wetu walikuwa wanaishi hadi miaka 90, 100 wakiwa na afya njema. Siku hizi unapata vijana mabarobaro wa miaka 20 ama 30 wanapata na ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa saratani na magonjwa mengine ambayo yalikuwa yanahusika na watu ambao ni wazee katika familia. Na hata hiyo pia naweza sema pia kukoroma ni jambo ambalo utarajii kwamba kijana mdogo mwenye afya anaweza kuwa linamsumbua, lakini unapata kwa hivi sasa linasumbua vijana wengi ama pia watu wengi wameingia kwa ndoa ama wameingia katika uhusiano juzi, na unapata wewe na mwenzako, nyote mnang'orota katika kitanda na nyote ni vijana, mnakula vizuri ama pengine mnakula vibaya ndio inaleta kung'orota hiyo. So pia unaza, kando na kuirithi kutoka kwa wazazi, pia ni jambo la kimaumbile ambalo limekuja na kwa sababu ya tunavyoishi siku hizi, tunavyokula, vyakula vyetu kidogo ni potovu, tumeingiliwa na mambo ya mafuta, chakula cha mafuta ama chakula za ambazo zile GMO za kutengenezwa katika utafiti wa kisayansi. So kuna mambo mengi ambayo yameleta jambo hili, na kama vile mwenzangu amesema, haijachukuliwa kama ni ugonjwa, inachukuliwa kama tu ni disorder, yani jambo la kimaumbile ambalo ni utofauti kutoka moja hadi mwingine. Kama vile kuna wengine wanaotoa jasho jingi, kuna wengine kidogo akitoa viatu katika nyumba mutahepa, hata akafanya vipi vidole vyake vya mguu vinatetema. So kuna njia mingi ya kuiangalia, na ni vizuri tumeweza kuona mjadala huu ili watu waweze kuzungumza na kueleza kung'orota inawarithi vipi.
Na mtazamaji, tunaelekea Kisii kwa mwandishi wetu ili aweze kuchangia. Naam. Oh, ni mwananchi anachangia. Ati anatoka wapi? Anaitwa Donald kutoka Kisii. Donald kutoka Kisii, karibu kwenye SemaNaCitizen. Amepotea. Naam. Bado tuna mwingine? Sawa. Kwa wale wenye maoni pia wanaweza wakatupigia maoni kwenye ama wakatuma SMS kwenye namba hizo hapo 22422 nafikiri, ili tuweze kuyajadili maoni yenu pamoja na matarajio ambayo mtakuwa mna tutumia hapa kwenye makala haya leo tukijadili kuhusu hali hii ya kung'orota. Wengi wanasema kwamba ni hali ambayo inaweza ikatibiwa, wengine wameweza kuachana na wapenzi wao ama wake zao majumbani, wengine wanaamua tu kuvumilia hivyo hivyo, maanake pia mvumilivu hula mbivu, lakini mbivu utaila hii mbivu ya kung'orota utaila mpaka mwaka gani? Kwa sababu itabidi ni hali tu ya kuishi, ya kuweza kukubali hali hiyo na kuweza kuishi na yule partner wako, ikiwa ni boyfriend ama ni girlfriend ama ni wife wako ama ni husband, basi uamue tu kwamba kung'orota huku utakaa nako mpaka siku ya maisha yako yatakapoisha, ikiwa huna uwezo wa kwenda kufanyiwa operesheni. Na wengi wanachukulia kwamba labda si tatizo kubwa la kufanya mtu kwenda hospitali, uamue tu ukae nalo hivyo hivyo mpaka mwisho. Wengi hata hapa ofisi tunawaona kuna wengine wale wanapenda kupiga ile power nap, akisha kwenda kula ugali wake huko na matumbo, akirudi ofisi anainama kwenye meza hivi, utasikia mchana huo anang'orota.
Lakini
Wapo hapa, nafikiri kama wangekuwa sema tu hawana fursa ya kuweza kuja hapa studio kutueleza, lakini tunawajua na ningetaka pia ningewataja, lakini wacha kwa leo niweze
Tia warning, eh?
nisiwataje, wenyewe watajijua kwamba mchana tu wakijaribu kupiga ile power nap baada ya kutoka lunch huwa wanang'orota. Naam. Kiptanui kutoka Bomet.
Huyu ni SmackDown Tanui. Nataka kuchangia mada ya leo.
Naam. Tuambie kwanza jina lako na unatoka wapi? Tuambie jina lako.
Natoka Bomet, naitwa SmackDown Tanui.
Oh, ni Tanui kutoka Bomet.
Yes.
Haya, changia mada ya leo kuhusu tatizo la kung'orota. Haya, nafikiri ni credit imeisha. Kawaida ni mambo yanatokea haya, unaweza ukakopa pia credit siku hizi ukaendelea kuzungumza. Tunapozungumzia swala hili la, tulikuwa tunazungumza juu ya kama ni urithi ama mtu tu kutokana na jinsi ya kama Stan alivyosema, kutokana na maisha ya siku hizi watu wanavyokula, wanavyo hustle kwenye maisha yao, inafanya mtu ujipate labda umeingia kwenye tatizo la kung'orota.
Helen, wewe unafikiri ni tatizo hili linatokana na kurithi kutoka kwa baba, mama? Wewe ndugu yako unasema ana tatizo la kung'orota, wewe mwenyewe huna?
Mimi sina. Wazazi mmoja anayo, sitasema mgani, sitaki kujitia kitanzi, lakini labda babu inawezekana kuwa kama kwamba ukiwa mchanga unataka kuigiza wazazi wako. Ukiona mzazi yuko pale amelala anang'orota, anavuta hewa, waona kama ni jambo la ajabu, jambo la kuigizwa. Inawezekana kuwa watu wengine wameigiza miaka nenda miaka rudi mpaka imekataa kuwatoka, imekuwa sasa desturi yao.
Mpaka kuwatoka, wamekuwa wanaishi na hilo tatizo.
Kwa sababu kama mimi sina, watu wengi tumegawanyika nusu nusu kwetu, walieng'orota na wasieng'orota.
Wengine wangoroti na Eva.
Tukienda
Nadhani ni kweli, maana nakumbuka utotoni kuna siku fulani nilikuwa nimetangulia kitandani bila kutimiza majukumu yote ambayo baba alikuwa amenipea. So nikajifanya kwamba nimelala katika usingizi mzito, nikaanza kung'orota ili ya kwamba baba akija nipate nimeshalala aniwache.
Akupate kwamba umeshalala.
Kwa hivyo nadhani ni kweli vile mwenzangu amesema, pia saa zingine katika ile utotoni unapata unataka kuiga tabia ambazo umeziona katika mazingira yako, alafu mwishowe yanakuwa baadaye ni vigumu, unaendelea nayo na hauna namna ingine ya kujitoa pale.
Inakuwa ndio tabia unaendelea nayo Lakini nadhani kama ni kitu cha kuigiza huenda kikaisha.
Naam, kama ilikuwa ni ya
Naam.
Kwa sababu kuigiza una pretend tu kwamba umelala hapa, unaweza funga macho hivi ili usikie kama watu wanakusengenya,
kuigiza.
Lakini
ama usikie ama ujifanye kwamba kama hivyo ulivyosema umepewa kazi fulani, lakini ukajifanya umeshikwa na usingizi mapema. Unafunga macho na unajifanya unang'orota, watu wakija huyo amelala, wachana naye. Kumbe ni kuigiza. Lakini kuigiza sidhani kama kunaweza kukaendelea kwa mtu maisha yake yote.
Kumbe ilikuwa
Kuigiza kunaweza kukaisha.
babu, kuigiza kuna shida ya kuacha. Tuseme kama tanakali ama ukienda Mombo ama India ama nchi za mbali, unarudi na Amerika,
ama America.
Lazima useme na swag.
unarudi na hiyo matamshi, na mara mingi watu wengi wanashindwa kuyaacha kabisa.
Lakini hatujaona wale kwenda kusoma India, wapo wengi. Akirudi akizungumza kama Patel.
Ama Uganda.
Ama waliokwenda Uganda,
Labda
Sana sana ya America ndo wanapenda ile.
hata waliokwenda Uingereza. Waliokwenda Uingereza mara moja moja ndio wakirudi kidogo anazungumza kile ile fine, anajifanya ile fine English ya kuzungumza na mapua.
wakirudi wanazo ndio.
Anazungumza na mapua kwamba hii ni SemaNaCitizen. Lakini mtazamaji, hii ni SemaNaCitizen, na mimi si kwamba nimetoka Uingereza ama nimetoka Amerika.
Nasema nyinyi wa Kenya.
Na kusema wasemaje?
Wa Kenya.
Nyinyi wa Kenya.
Nyinyi wa Kenya.
Nyinyi wa Kenya. Mtazamaji, unaendelea kutazama SemaNaCitizen. Tunapata mapumziko mafupi kabla ya kurejea na mjadala wetu.